Nikasimama siku moja kutoa ushuhuda wa Mungu alichonionyesha. Alinionyesha ile tarehe 3 mwezi wa 10. Nikaona jinsi ambavyo mwanamke, jinsi ambavyo Mungu alivyonionyesha niko juu ya mlima, mlima mrefu mrefu sana. Mungu akaniambia angalia chini uone. Nikaangalia chini nikaona, nikamwona mwanamke yuko kule chini. Mwanamke amefunikwa, amegubikwa na giza, amefunikwa na giza kubwa. Macho yangu yakaogopa sana, yakaogopa mno. Nilipoangalia tena mara ya pili, kwa sababu yalipoogopa nikarudisha macho yangu, nikaangalia tena mara ya pili, nikakuta yule mwanamke amefunikwa na utisho, ana utisho wa utawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Amefunikwa na utisho wa utawala. Nikaogopa tena, lakini moyo wangu unamsononekea, unamhuzunikia yule mwanamke aliyefunikwa na ule utisho wa utawala, unamhuzunikia, na sina namna ya kumwacha kwa sababu hakika nia yangu ni kumtoa mahali pale. Nia yangu likatoka kama jukumu langu ambalo Mungu alilonipa ni kumtoa mahali pale. Nikasema huyu mwanamke nitamwambia nini? Nitamwambia nini huyu mwanamke ili kusudi anielewe? Kwa sababu kwanza na utisho wa utawala. Sasa mimi najiona kama vile ni mtu tu ni ambaye sina chochote, ni mtu tu ambaye sina chochote kwa kweli. Nikajiuliza nifanye nini? Nataka unisikilize ili kusudi urudi tu kwenye kweli ya Mungu. Nataka unisikilize, labda utaona jinsi ambavyo Mungu ana haja na kanisa lake, lakini liko mbali, liko mbali sana. Mungu akaniambia angalia. Nikaangalia nikakuta na utisho wa utawala. Nilipoona ule utisho wa utawala, moyo wangu ukatetemeka, ukatetemeka sana. Nikaanza kujihoji ndani yangu kwamba nitamwambia nini. Roho Mtakatifu akaniambia wakati ule, akasema ya kwamba mwambie atubu, mwambie atubu, kwa sababu asipotubu hakika ataenda pale. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia ushuhuda huu. Akaniambia mwambie atubu, asipotubu hakika ataenda pale. Nikatazama pale inaposemwa pale, mtu wa Mungu, panatisha, kwa sababu lilikuwepo giza kubwa kuliko lile la kwanza. Panatisha kama nini? Hakika panatisha. Hakika hata kama angeingia hata sisimizi, hakika ningemhurumia, kwa sababu panatisha, panatisha sana. Nikajiuliza niende nikamwambie, lakini yule mwanamke amejaa utisho, ule utisho ni ubishi, ubishi. Sasa nitamwambiaje ili kusudi apate kutubu, kwa sababu neno ambalo niloambiwa ni moja tu, kwamba kitubu atakuwa salama. Ndipo nikatolewa kwenye hiyo hali, nikarudi katika hali ya kawaida. Moyo wangu ulifadhaika mno, ulifadhaika mno. Nimeamka na fadhaika mno. Nilipofadhaika nikakosa majibu, nifanyeje? Ni nani huyu mwanamke? Ni nani? Mungu, mbona ananiambia kuhusu habari ya mwanamke huyu? Ni nani? Nikapata nafasi ya kwenda kumsimulia mtumishi wa Mungu ili kusudi angalau anipe moyo kidogo. Nikaenda kumsimulia mtumishi mmoja wa Mungu. Nilipomsimulia huyu mtumishi wa Mungu, cha kwanza tu akacheka, alafu akanihurumia, akasema, mwanangu, hili jukumu ni zito, hili jukumu hauliwezi, endelea tu kumwomba Mungu ili kusudi alipeleke kwa mtu mwingine, kwa sababu ujumbe huu wala haujafichwa. Anayezungumziwa hapa ni mtawala wa nchi hii. Lakini akaniambia nenda tena kwa Mungu ili kusudi akupe njia. Mpendwa, na mimi nikalizika na jibu la kwamba niende kwanza kwa Mungu. Nilipoenda kwa Mungu, nikarudi kwa Mungu, nikasugua magoti, nikaomba, nikaomboleza, nikaomba. Ndipo Mungu akanileta tena upya. Usiku wake nimelala, akanileta tena upya. Mbele yangu ikaja kama skrini kubwa sana, kubwa sana, skrini kubwa sana mbele yangu wakati nimelala. Inanionyesha watu wengi, lakini wako katika hali ya utumwa, wako utumwani wengi sana, wako utumwani, wako utumwani watu wengi sana, lakini kuna viongozi wao ambao wapo wameshikilia fimbo, wanawatesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawatesa kwa hali ya juu mno. Lakini Mungu akaniambia hawa watu hawana nguvu, ambao wameshikilia mafimbo haya hawana nguvu. Akipatikana mtu mmoja juu ya wale wale watumwa, ndani ya wale watumwa akasimama na akakataa, hawana cha kufanya. Lakini kwa sababu ya mioyo yao ni waoga, mioyo yao ni waoga, wana hofu kwenye mioyo yao, na ndio maana wanaendeshwa kama watumwa, watumwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niseme hii, mtumishi wa Mungu. Halafu ikapita ikaondoka. Ilipopita ikaondoka, watu wa Mungu, nataka nikwambie, moyo wangu ukalia. Lakini neno la Mungu likaja likasema hivi, mtumishi wa Mungu, hivi kibibilia, hebu rudi katika maandiko uone kibibilia mwanamke anatamkwa kama nani. Mbona unajihangaisha kutafuta tafasiri kwa watumishi wa Mungu? Aidha muda mwingine katika swala lile ni vipofu wasioona. Nikarudi katika maandiko matakatifu. Niliporudi katika maandiko matakatifu, nikaona mwanamke ni kanisa la Bwana.
Huyo Yesu, huyo Yesu ndiyo jibu la mambo yote. Huyo Yesu ndiyo kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu anataka kulingia tofauti na kukaa na huyo Yesu.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu, nawaambia maneno haya, nawaambia maneno haya ili kusudi ujione wa thamani. Wewe ni wa thamani, na ndio maana tuna uhitaji wa maombi. Useme neno moja kuhusu nchi yako, useme neno moja, neno moja taifa, kwa ajili ya taifa lako. Neno moja ni muhimu sana katika taifa lako.
Amina.
Tumekuwa tukitangaza hii mbiu ya maombi ili kusudi watu wa Mungu tukusanyike namna hii, tukusanyike tuweze kulia kwa pamoja, tukusanyike tuweze kumwambia Mungu mambo ya nchi kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi tuko tayari? Wangapi tuko tayari? Asante, asante.